Mbona kama Diamond Platnumz anaanza kumuumiza Zuchu hivi wakati tulishaanza kumsifia na kumpa macredit kama yote kwamba Diamond Platnumz amekuwa ni mtu ambaye anamheshimu zaidi Zuchu, tena pengine kuliko hata wanawake wote ambao amewahi kuwa nao kwenye mahusiano, kwa sababu wengine tuliona namna ambavyo wako nayo, wako na Diamond kwenye mahusiano, lakini at the same time Diamond Platnumz anachepuka, anafanya mambo kadha wa kadha huko nje na yanakuwa open na wao wanadhihirisha kuumia, lakini bado wanaendelea kung'ang'ana mpaka wanapochoka wenyewe wanaondoka, alafu Diamond anaonekana he don't care wala nini, unaelewa. Lakini kwa Zuchu, Diamond Platnumz kwa kipindi cha mwaka mmoja huu hajaonyesha tabia mbaya yoyote, licha ya kwamba watu wengi sana wamekuwa wakimuhisi, yes, wamekuwa wakimuhisi anafanya mambo kama hayo, kwa sababu unajua tabia ya mtu ni tabia ya mtu, hata kama ametulia hafanyi, lazima tu utahisi kwamba anafanya. Kwa mfano alivyokuwa kule nje, kuna nchi fulani alikuwa akawa anaongozana na wadada wadada, watu wakawa wanasema jamani mbona hivi, afu isitoshe Mama Dangote naye akawa amepost ile, watu wasema kwa Mama Dangote naye unashabikia, nawe pia unaonyesha ile hali ya kumuumiza Zuchu kwa kuwa humpendi. Lakini Zuchu tukamuona naye pia na kawivu. Siku ile kuna mdada alifika jukwani pale na kumkumbatia kwa nguvu Diamond Platnumz, Zuchu akamwambia jamani, sasa mbona unafanya hivyo, ukimuumiza je? Kwa anakuwa anajua kabisa kwamba yani hapa nizibe tu masikio na macho kwa sababu ya mambo yapo. Lakini Diamond mengi tumekuwa tu tukiyasikia, lakini hatujawahi kuyashuhudia kama ambavyo wengine huko wanapata kushuhudia kwamba ni kweli Diamond yuko na mtu fulani, at the same time yuko na huyu, unaelewa. Hizo stories zilikuwa na ukweli. Sasa ni kwa nini nasema kwamba ameanza kumuumiza Zuchu ikiwa taarifa hizi habari hizi yani kwake, yani kwa upande wa Zuchu si habari ambazo zilipewa kipaumbele sana, ama si kwamba mambo hayo yalikuwepo. Na inaelezeka kwamba tabia hii kidogo Juma Jux ndiye ambaye anamzoesha zoesha. Tangu lini Diamond Platnumz akaenda kupati kwa mtu usiku, afu akaacha akamwacha Zuchu huko, akaenda sehemu ambayo anaambatana na wadada wengine, bana, na wanaume tu wengine, alafu anakesha usiku kucha, asubuhi eti ndo anaenda kwa Zuchu wake eti kumwomba msamaha nini. Ni kitu ambacho kimetokea jamani. Kitu ambacho kimetokea usiku wa kuamkia tarehe ngapi? 31, yes, kitu kama hiko, usiku wa kuamkia tarehe 31. Lakini pia hata usiku wa kuamkia leo tarehe 1 Novemba kuna posti kadha wa kadha ambazo Diamond Platnumz mwenyewe ameziposti kupitia page yake zikimuonyesha kwamba walienda kupati, bana, kulikuwa na kapati fulani hivi kule kwa Jux. Na hii issue imekuwa imetafsiriwa kwa namna tofauti. Yaani kila mmoja amechukua kwa mtazamo wake. Kuna waliodisi kwa habari ya hao wanawake ambao walialikwa, kwa sababu kuna kauli mbiu yao hapo kwamba ni wanawake peke yao ndo wanaalikwa. Yani wanawake ndo wanaalikwa, wanaume hawaalikwi. Yani wao wenyewe wanajitosheleza, ila wanawake kama mpo huko basi mnakaribisha. Ni kwa nini sasa? Alafu afadhali basi wangekuwa ni wanawake wenu. Ni vidada tofauti ambao mimi kwa kweli nimejaribu kuwatazama, yani sura zao ni ngeni. Yes, sura zao ni ngeni. Na Diamond alikuwa anawapa time kucheza nao nini, unaelewa? Japokuwa kiheshima. Japokuwa kiheshima, lakini tayari imetafsirika ni vibaya. Na hayo yote yamefanyika nyumbani kwa Zuchu, mimi kumradhi, nyumbani kwa Juma Jux. Wao wenyewe waliita pre-party, after party, of course after party. Hiyo ni baada ya kutoka kwa Mbosso akamia pale kwa Juma Jux, wakapati kweli kweli, wakanywa wakacheza bata kama lote. Jux alipata nafasi ya kuwaalika wana WCB. Nimemwona pale akina Rikadomo, nimeona pale Di Mario, pia nimeweza kumuona pale Diamond Platnumz, na nyimbo ambazo zimekuwa zikipigwa katika party yote pale, nyimbo za Mbosso ambazo aliziachia siku ile, unaelewa? Aliziachia kwa pale, bado ni kama walikuwa wanaendeleza mitungi mitungi, unaelewa? Yaani kulikuwa na full shangwe, lakini watu wanachojiuliza ni kwa nini Zuchu hayuko hapo. Ina maana Jux ameanza kumfundisha tabia mbaya huyu Diamond Platnumz kwamba awe anatoka kwenye hizo party Zuchu akiwa hayupo. Kwa sababu hatujazoea kumuona Diamond hivi, bana, ni kama Zuchu, naamini Jux anamfundisha tabia mbaya hivi Diamond Platnumz, kwa sababu ameshinda nyumbani kwa Jux, yani kuanzia ile jioni mpaka giza linaingia, na walilala kwa Jux. Asubuhi ndo nikakutumia ile post ile, kwa sababu nayo pia alipost, inaonekana kabisa ni asubuhi, alfajiri alfajiri, ndo anasema kwamba, ndo akaandika kwamba ni time ambayo anaenda kwa girlfriend wake ambaye ni Zuchu, back to the queen of my heart. Hivi ni miguu ya Zuchu au ni ya Diamond Platnumz? Hapana, miguu ya Diamond haipo hivi. Miguu ya Diamond ni miembamba. Bila shaka hii ni ya Zuchu. Kwa alikuwa anasema kwamba anarudi nyumbani kwa malkia wa moyo wake, lakini si kwamba alilala kwake, na maana asubuhi ndo aliweza kurudi kwa Zuchu. Sasa ni jambo ambalo watu wengi sana wameona kama ni tabia mbaya ambayo anaanza kuionyesha, sababu laiti kama angekuwa anamheshimu ama anaendelea kumheshimu Zuchu, basi angeweza kwenda naye kwenye party. Kwani naye si msanii? Kwani naye si member wa WCB? Kwa nini basi asingeenda naye, lakini akajumuika na hao wanawake wengine, afu Zuchu amelala zake peke yake huko na mambo mengine kama hayo. Jamani, mambo ni mengi alafu muda ni mchache. Yes, mambo ni mengi alafu muda ni mchache, lakini haya ndo mambo ambayo yamekuwa yakiendelea huko usiku ule. Sipati picha Zuchu alikuwa anaangalia saa mara ngapi ngapi kusubiri kukuche, sababu pale unapomruhusu mwanaume wako kwenda kwenye party usiku afu unajua kabisa ni msanii, wanawake wengi sana wanatamani kuwa naye, alafu sikio ndo ukamfungulia kwamba nenda peke yako baba. Kuna vitu vingi ambavyo anaweza kavifanya huko alafu na wewe usijue. Lakini Diamond Platnumz reaction aliyokuwa ameionyesha hapa, yani ni kwamba alikuwa hataki kuwasogelea, yani hataki kuwapa time zaidi ya hao wadada, unaelewa, kwa sababu anajua kabisa sijui wakaanza mambo haya yao hapo. Unajua kila mmoja anatamani hata aweze kushika kiganja cha Diamond Platnumz. Kondo hivyo jamani, sote unaambiwa jamani, mlinde mtu wako, kimwachia tu basi kazi unayo. Vile vile watu wengi sana wameushangaa huu urafiki wa Jux pamoja na Diamond Platnumz kwa sababu ni vitu ambavyo kwa kweli ukimtazama Jux ana urafiki pia na ex, na boyfriend wa Zari. Yes, Jux ana urafiki na boyfriend wa Zari, na ndio maana kipindi kile Jux alivyokuwa na jambo lake pale Kidimbwi, Zari na yule boyfriend wake kwa mara ya kwanza kabisa tulianza kumuona boyfriend wa Zari pale, ila tukajuzwa kwamba yule ni shemeji yake, lakini kumbe ndo alikuwa tayari ameshaanza mahusiano. Kwa ni Shakibu kumbe ndiye ambaye alimshawishi Zari kwamba twende sehemu fulani, rafiki yangu ana jambo lake. Sasa huyo huyo rafiki wa boyfriend wa Zari ndo huyo huyo rafiki wa ex boyfriend wa Zari. Mambo hayo. Lakini ndo hivyo, ni vizuri wasanii kuungana na kufanya yani kupendana, unaelewa, yani kupendana. Hii inaonyesha kwamba ni watu ambao ni Diamond sio kwamba anabagua wenzake kama hivyo ambavyo imekuwa ikitafsirika huko nje kwamba Diamond hivi hivi anajikuta anajiona nini. Na yeye Jux amejipanga kweli kweli, kwa sababu mjengo hapo alikuwa anawakaribisha au marafiki zake ama hiyo timu ama watu ambao aliwaalika hapo ndani, anaonyesha kila sehemu ya nyumba yake. Kwa amejitahidi ama tuseme ameupiga mwingi, lakini the main point ni hii ambayo Diamond ameonekana akipati usiku na hawa wanawake tofauti na Zuchu. Je, hii imekaaje kaje? Kwako wewe unaweza kumruhusu mwanaume wako kwenda kapati usiku wakati kila mara anakuwa anaenda na wewe, alafu hata kama ndo anaenda kwa Jux, alafu siku hiyo ndo wewe ukabaki, akaenda peke yake, kweli usingizi utakuja kweli? Alafu ukizingatia ni mwanaume ambaye kila mmoja anatamani kuwa nawe uko nje. Kwa hiyo ni kama ameshaanza kushinda na wanawake hivi, kwa sababu amesema ni wanawake peke yake ndo anaoalikwa. Ni kwa nini sasa wewe mwanaume wa mtu unaandika? Na ni Diamond ndiye ambaye ameandika hiyo caption mara tu baada ya kuachilia hizi video. Lakini pia kuna hii caption nyingine ambayo aliandika hapa, akasema kwamba kwa hizi fujo ambazo alizifanya, maana ni kweli walifanya fujo kweli kweli, akasema itoshe kusema kwa Juma Jux palinoga, ila kwa fujo za jana nadhani siku nyingine atatutimua kwake, maana hapo ni ndani na nie kulikuwa umati mwingine na saundi nyingine, na nje anamaanisha nje kulikuwa na saundi nyingine na watu wengine. Kwa anakuambia kulinoga, walifanya fujo kweli kweli ndani. Anasema next time Jux anaweza akawafukuza, lakini ndo alipanga kulifanya hilo jambo hapo. Je, Zuchu alikuwa na hali gani? Unajua wanaume nao wana technique. Asubuhi akaamua kudamkia kwa bebe wake. Bana, ili ujue kwamba bebe nilikuwa huko, lakini jua kwamba wewe ndio usingizi wangu. Nilikuwa nakuwaza. Kila kama ingepita ile siku bila kuonana na Zuchu, Zuchu angekonda ghafla. Na drop comment yako hapo niambie, je, tabia ambayo Diamond Platnumz ameanza kuionyesha ni sahihi kweli ikiwa ndo anaelekea kwenye ndoa wawili hawa? Okay, utaachia comment yako, lakini kwa habari nyingine zaidi usiache kutufuatilia. Mary Joseph.